Simama!
Usigeuke.
Sawa. Binti mfalme. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
We Zoya, hujafika nyumbani mpaka sasa? Kwa nini unamsimamisha binti mfalme?
Nilitaka kujua ameongozana na nani.
Kwani hujui binti mfalme anaweza kuongozana na kijakazi au mlinzi?
Niwie radhi Malkia mkubwa.
Haya, ondoka.
Hii ni siku ya nne umeshindwa kutambua ni wapi alipokuwa mgeni, na bado hatujatambua kama ni adui au ni mgeni tu wa kawaida. Hapatakiwe kuwa na kosa au mtu yoyote wakuja kuharibu mipango yetu ya baadaye.
Mjomba, unapokuwa unawinda siku zote mnyamapori, hutakiwi kuwa na kelele. Unaweza kumkosa mnyama huyo. Nimepata taarifa kutoka kwa walinzi wa usiku kuwa wamemwona binti mfalme akitoka na mtu, japo hawakumtambua ni nani, lakini walishindwa kufanya jambo kwa sababu baada ya hapo alitokea malkia mkubwa.
Inaonekana huyu mgeni yupo hapa hapa ndani ya himaya hii. Inabidi apatikane na tujue ni nani aliyemtorosha na dhamira yake ilikuwa ni ipi.
Sawa mjomba, tutaifanya kazi.
Kuna nini?
Malkia amesema ongozani na Dedan. Atakuwa mlinzi wa mgeni huko msituni. Maana yeye anajua misitu yote kwa sababu yeye ni mwindaji.
Mama anawezaje kumwamini mlinzi mpya kumlinda mgeni? Hii ni siri yetu.
Kuwa na amani binti mfalme. Nipo upande wenu.
Sawa, twende.
Sikutegemea ujio wako jemedali wa himaya. Bila shaka ni jambo jema lililokuleta hapa.
Ulisema unajua wapi alipo mgeni. Nimekuja kupata majibu. Yuko wapi?
Hii inashangaza kweli. Kuona jemedali unachomwa na jua kwa sababu ya mtu akuja.
Nahitaji majibu. Sina muda wa kupoteza.
Bado hujaniambia nini nitapata baada ya kukupa taarifa za mgeni.
Nilikwambia nitakupatia chochote ukitakacho. Niambie sasa, yuko wapi?
Kesho nitakuwa na taarifa sahihi. Bila shaka unaweza kusubiri.
Nikijua kuwa unacheza na akili yangu, sintaangalia kuwa wewe ni binti mfalme. Sema ni mbaya.
Ni mbaya.
Unataka kuniadhibu?
Natarajia kupata maelezo kesho na si vinginevyo.
Malkia yupo wapi?
Ameenda kumsabahi mfalme.
Mwambie aje nyumbani. Ila hakikisha baba asijue kama mimi namuita.
Sawa.
Mko tayari?
Ndio, tupo tayari. Na vipi kuhusu huyu?
Huyu ni mlinzi wangu, mtaongozana naye. Ila hakikisheni mnarudi salama.
Ondoa shaka binti mfalme, mgeni atakuwa salama.
Wapitishe kwenye njia ambazo hazitumiki ili mgeni asionekane na mtu yoyote.
Sawa binti mfalme, nitafanya kama ulivyonieleza. Tunaweza tukaondoka.
Hata mimi sikujua kama anaweza kuwa mtoto wa nguli. Nimeona ni bora afuatilie kifo cha baba yake.
Lakini unajua kuna hatari kwake. Kama nguli aliuliwa, basi jua kuna mtu hataki mimi nipone. Wakijua mwanawe anatafuta ukweli juu ya kifo cha baba yake, hata yeye anaweza kuwa hatarini.
Nalijua hilo, na ndio maana nimeamua mimi abaki upande wangu ili akitafuta ukweli. Akiwa karibu inaweza kuwa rahisi kumlinda na kumsaidia pale mambo atakapoenda mrama.
Sawa, lakini mnatakiwa muwe makini nyote. Na vipi kuhusu mgeni?
Ameenda pori kutafuta dawa. Tusubiri majibu mazuri.
Ehe. Nimesikia jemedari alikuwa hapa. Jambo gani limemleta? Au amebadilisha maamuzi yake?
Anataka kujua alipo mgeni. Na amesema atakubali ombi langu lolote kama nitaweza kujua alipo na akamkamata.
Hiyo ni ahadi nzuri. Kuhusu mgeni, kuna mtu tayari anaifanya hiyo kazi. Bila shaka mpaka sasa atakuwa na majibu.
Ni nani huyo?
Kuna pakapoli nimemweka upande wa Malkia kwa ajili ya hili. Sangoma, nenda ukaongee naye. Kama kuna taarifa zozote akupe.
Sawa Malkia.
Malkia anaulizia kuhusu kazi yake. Umefikia wapi?
Sijasahau, lakini mimi siwezi kujipangia kuwa karibu na binti mfalme. Unajua Malkia na binti mfalme ni wasiri sana. Na kuhusu huyu mlinzi mwenzangu Dedan, sijui ni nini ambacho kinaendelea. Maana aliletwa kama mhalifu kwa Malkia, lakini baadaye niliona Malkia akimchangamkia na akampa kipaumbele na akamchagua yeye kuwa karibu na binti mfalme.
Unamjua vizuri huyu Dedan?
Sio sana. Jana niliwasikia akiwa anamuongelea Nguli. Inaonekana ni baba yake, japo mazungumzo yao sikuyasikia vizuri.
Sawa, endelea kufanya kazi yako. Ukikamatwa, adhabu ya Malkia unaijua.
Mgeni? Yo yangu manyako. Nangu ko mtabiri. Nangu ko mtabiri. Mtabiri, nimewaona.
Umeona nini?
Yule mgeni bado yupo hai. Nimemuona Milamba pamoja na yule kijana wanachuma dawa kule msituni.
Una uhakika na unachokiongea?
Nimekaa miaka mingi nikitengeneza sumu na wajua watu kwa sura zao. Siwezi kukosea. Yule ni yeye. Na kama ndo hivyo, kuna jambo linaendelea ambalo mimi na wewe hatulijui.
Hii inawezekanaje? Inaonekana malkia mkubwa anataka kunizidi akili.
Na kama hivyo mgeni anatafuta dawa ya kumtibu mfalme, basi mambo yetu atakuwa yamekwenda mlama.
Kama huyo mgeni anakwenda kutafuta dawa, bila shaka ni kwenda kumtibia mfalme. Na kuna uwezekano mkubwa huyu mgeni hakuja hapa kwa bahati mbaya. Huenda ni mpango wao wa muda mrefu.
Na kama ndio hivyo, basi mgeni anatakiwa afe kabisa.
Sio afe tu. Ni lazima afe kabla ya kupata dawa ya kwenda kumtibia mfalme. La sivyo wote tutaenda na maji.
The Kingdom.
Wewe ni kama nani mpaka unaniamrisha mimi gari la kupanda?
Hakikisheni kwamba yule mtoto anapatikana.
Yes sir. Wewe Mosesi atoze barafu wala zile yofuleshi za kuganda kuna.
What?
Lakini mwanangu, nitahakikisha utakuwa salama wakati wowote ule.
Takutilia sumu.
You are the best teacher of the man.
Zawadi yako tena tu ukifungua ukiwa nyumbani.
Nini kinaendelea kati yenu wewe na Madam Sara?